Mtazamaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, siku ya Alhamisi, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pastor Mutinda akaweze kuendelea na kutufundisha neno lake Mwenyezi Mungu, ambayo ninaamini ya kwamba litaweza kuwa ni la baraka kwako. Basi endelea na kutulia tu vizuri ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Karibu.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ingine ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa nayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwepo asubuhi ya leo, kijua ya kwamba ni wengi ambao walitazamia kuwepo na hawakuwepo tena. Wengine labda wameenda katika njia tofauti, lakini mimi na wewe mtazamaji, Bwana ametuwezesha na ameniwezesha kuweza kusimama mara tena mbele zako katika runinga hii ya Undugu TV ili tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Hivyo basi, taweza tu kuendelea na mafundisho yetu, hali ya kupigana hizi vita vya kiroho na jinsi tutapigana na tuwe washindi. Jambo la kwanza tumeangalia na tukaona ya kwamba ili tuweze kupigana hizi vita, tuweze kushinda, lazima tujue ya kwamba ama tuweze kujihusisha katika hizi vita, tuzielewe. Tunapozielewa tuweze kuangalia njia ni jinsi gani pia ya kuendelea sasa kupigana, ndiposa tuweze kuwa washindi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ningependa tuangalie siku hii ya leo how to discern powers surrounding us. Katika vita hivyo lazima tujue ni jinsi gani ya kuelewa, ni jinsi gani ya kumaliza zile vita vizuri. Na hivyo basi lazima tuelewe, tuwe na ile roho ya kutambua, the spirit of discernment, roho ya kutambua ni jinsi ama ni hali gani hizi vita ambazo zinatuelekea. Na hivyo basi taenda kuangalia kwenye kitabu cha 2 Thessalonians chapter number 2 and verse 7, taweza kuangalia 7a. Hivyo basi nitaweza kusoma kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Ile siri ya kuasi, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Baba, katika jina la Yesu, neno lako sasa li mbele zetu tena, tuwezeshe katika neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Hivyo basi, wakati tunanenea habari hii ya siri ya kuasi, umejua ya kwamba tunanenea habari ya vita na tunasema ya kwamba it is spiritual, na kwa sababu it is spiritual, lazima tujue ya kwamba is these powers of darkness ni vitu zingine ambazo hata wewe mwenyewe ikiwa if you are not in the spirit of God hauwezi ukazitambua. Utaanza kuona mambo mengine katika familia yako yanaweza kuenda vile yanataka. Utaona kwanza labda watoto wameanza kukosa shule, utaona kwanza vitu zingine, labda kuna magonjwa mengine ambayo yameanza kutokea pale, na utaanza kuona labda kama ni mambo magonjwa ya kisukari na hata pressure. Utaanza kuona watu wako pale, na labda ukienda kwa daktari atakuelezea, utasikia wengine wanakuuliza, je, kuna mtu wa kwenu aliwahi pitia katika hizi changamoto ama aliwahi patwa na haya magonjwa? Ndio labda madaktari wajue ya kwamba haya magonjwa ni magonjwa ya kizazi ama ni nini. Lakini nataka nikuambia ya kwamba vita ambazo tunapigana, tunaambiwa ya kwamba lazima tujue ya kwamba na tudiscern, tutambue ya kwamba kunayo siri Ya kuasi, kunayo kamati ambayo imekaa kuzimu inapanga jamani kwa ajili ya watu wa Mungu. Ndiyo maana Thessalonians inatuambia ya kwamba maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi. Lazima ujue ya kwamba these are devil agents, na kila siku wako katika kazi, kila siku wana plan vile ambavyo watakuangamiza. Kila siku wamekaa chini na wanakupangia jinsi ambavyo hautaendelea. Lakini kumbuka jambo la kwanza, Mungu anasema ya kwamba I know the plans I have for you. Mungu anajua, najua ya kwamba mawazo ninayokuwazia, lakini haya mawazo ya Mungu anayokuwazia lazima na wewe usimame katika nafasi yako, na ili katika hii roho ya kutambua the power of discernment uweze kupata uweza wa kushinda. Maana ikiwa hautatambua inamaanisha ya kwamba utahangaika. Nilipokuwa nikiangalia habari ya Gideoni katika kitabu cha Judges, nikaona ya kwamba kuna wakati Gideoni ulifikia na akaangizwa na Mungu kwa sababu ya those powers ambazo zinawawezesha kushindwa katika kila vita, ya kwamba inazuia uhusiano wao na Mungu. In the chapter 6 of Judges, verse number 23, 24 and 25, Bible says Mungu aliangiza Gideoni aende atafute ni jinsi gani ambapo ataenda kubomoa madhabahu ya baba zao. Na hivyo basi, maana ile siri, mpango wa Mungu ni kubariki wale watu. Na hivyo akamtokea na akamwambia, enda uchukue ndama wa miaka 7 tena wa pili kuzaliwa, ili yule ndama aweze kusimama unapomtoa kama sadaka, asimame kwa sababu ya kuleta ukombozi kwa ajili ya watu wangu. Na hivyo basi katika ile hali ninapoangalia habari ya Nehemia, the Bible says katika maombi ya Nehemia, wakati alisikia watu wake wako katika hali ya kushutumiwa, wako katika hali ya kudharauliwa. Ninapoangalia chapter 1 verse number 4, inaona Nehemia aliingia katika maombi. Na alipoingia katika maombi, jambo la kwanza katika yale maombi, Biblia inaniambia ya kwamba alitubu dhambi za babu, dhambi za baba za baba zao, kwa ajili ya kuleta uhusiano wake karibu na Mungu. Wakati ninaponenea habari hii ya discern powers, ya the powers are all, wakati ninapokunenea habari hii ya discernment, kutambua, ninanenea habari ya kujua ya kwamba yale mambo mengi ambayo unapitia, labda kama unapigana unashindwa, kama ni magonjwa ambayo yanatokea, labda katika maisha yako kuna mahali ambapo Mungu hajaingia vizuri. Na ndiyo maana nasema ya kwamba unapotambua ya kwamba kuna hizi nguvu ambazo zinafanya kazi, nawe utasimama katika ile nafasi na utaweza kurejesha uhusiano wako karibu sana na Mungu ili apate kukushindania. In First Samuel, that is First Samuel chapter number 17 verses 37 and 38. Biblia inasema ya kwamba Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya ndumbu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda, Bwana atakuwa pamoja nao. Sometimes kwa sababu ya kusumbuliwa na hizi roho, tunaenda kuengage watu wengine sana. Mambo era unaenda kutafuta ushauri kwa waombezi, kwa waganga, kwa watu wa kila aina. Lakini nataka nikuambie, hata ukienda huko, jua ya kwamba you have the solution. Kwa sababu unapoelewa vita ni vya aina gani, then you discern the powers.
Unapata ule ushindi na unakuwa mkakamavu wa kusimama na sasa kusema, saa hii sitaki nitembee katika maombi ya watu, nataka nitembee na ushirika wangu na Mungu ili aniwezeshe. Na ndio maana unapata ya kwamba watu wengi wanatapeliwa kwa sababu ya kuwa ya kwamba hawajiamini. Even ni mahali ambapo wanaenda kuombewa, haujatambua ni nguvu za aina gani ambazo zinafanya kazi mahali pale. Lakini nataka nikuambia ya kwamba, ndugu mpendwa mtazamaji, ya kwamba kuna wakati ambao unafika kwa ajili ya neema ya Mungu na uwezo wa Mungu ambao ameweka ndani yako, unapotambua ni roho za aina gani ambazo zinatembea karibu nawe, nawe unakuwa mtu ambaye ni ako na ushujaa wa kuangamiza, wa kuomba, wa kubomoa. Hata wakati Mungu aliponena na Jeremiah in chapter 1 verse number 10, anamwambia ya kwamba nimekutuma ili uende ukabomoe, si ikabomolewe na watu wengine. Anakuambia ya kwamba nimekutuma ili uende ukaharibu, si ikaharibiwe na watu wengine. Chukua uweza na mamlaka, maana Bwana amekupatia. Tembea katika hiyo neema, mwambie Bwana niwezeshe, kama vile Daudi alisimama. Daudi aliposimama, Bwana alimwezesha. Haijalishi mfalme alitaka kuwe namna gani, lakini ninaona ya kwamba Bwana alimwezesha. Na wakati Bwana alimwezesha, ushindi ukatokea. Na ushindi ulipotokea, jina la Bwana likainuliwa. Kuambia ya kwamba ikiwa unamtegemea Mungu, ikiwa unaenda katika njia zake, ikiwa unamfuata, ikiwa umejiachilia karibu naye, yeye hawezi kukuacha. Atatembea na wewe, ataenda na wewe kila wakati. Neema yake itakutosha kila wakati, nguvu zake zitakuwa nawe, atakuwa mtetezi wako wa karibu. Na katika hayo mambo yote wewe utakuwa mshindi. Na ukiwa mshindi, jua ya kwamba umetafutia familia zako ushindi, umetafutia familia yako kuendelea vizuri kwa ajili ya neema hiyo uliopewa. Kwa hivyo hizi nguvu za kutambua roho ambazo zinawaelekea watu, jua ya kwamba ama zinatambaa katika sehemu yako, jua ya kwamba ni nguvu nzuri na kila Mkristo anahitaji kuwa nazo. Hata nyumbani kwako zaweza zikakusaidia. Ukiona mambo ambayo yameanza kutokea, jua ya kwamba, tambua, ujue hizo ni roho za aina gani, na uambie Mungu, sasa nishikilie Bwana, tembea nami katika mambo haya yote, maana tunamhitaji Bwana ili katika hizi vita zote tuwe washindi na Bwana azidi kututetea. Neema ya Bwana na ikutoshe. Bwana atembee nawe. Bwana akuwezeshe. Bwana akushindanie. Kaa karibu naye na utaona nguvu zake. Bwana atubariki. Bwana alibariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Tunakutegemea, tunakuomba Bwana ili ukatushindanie. Neno lako linasema ya kwamba kunazo siri ambazo zimekaa kuzimu kwa ajili ya watu wako, na hivyo wezesha watu wako Bwana ili wakaweze kupata nguvu ya kushinda mambo kama haya. Maana Mfalme na Mungu wetu, twahitaji kuwa washindi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, wezesha watu wako, tuwezeshe kama watumishi wako, tuwezeshe kama Wakristo, na utubarikie kwa siku ya leo. Sante Mungu wetu, maana wewe ni mwaminifu, na katika yote Bwana twazidi kuona neema yako ikitenda kazi kwetu, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Mtazamaji wangu, tumeweza kufundishwa na tukaweza kuonyeshwa ni jinsi gani ambavyo tutaendelea na kukaa, ambavyo tutaendelea na kujiweka ili tukaweze kuendelea na kushinda zile vita za kiroho. Mwanzo Tuwe ni wale ambao hawana uoga kabisa, tukaendelea na kujiamini na pia tukaendelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu, tukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu ametutangulia katika hizo vita zote na anajua kila kitu na anajua ni vita gani hizo ambazo tumeweza kukumbana nazo, na akiendelea na kutusaidia, tukiendelea na kumwamini kabisa, tutaweza kuimbuka tukiwa washindi, maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi na ametutangulia na anajua kila kitu ambacho tunapambana nacho. Haijalishi ni kitu cha aina gani, ni vita ya aina gani, umeweza kuipitia kwa muda mgani, Mwenyezi Mungu anajua yoyote na ako tayari kuweza kukupigania. Usiwe tu ni mtu ambaye ako na roho ya uoga, usije ukaongopa. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe na ni nguvu kwako, na ataendelea na kukutia nguvu ili ukaweze kutokea mwishoni ukiwa mshindi. Tukiendelea na kumtumainia, hata na baraka zake tutaendelea na kuzipokea. Mtumishi wa Mungu Pastor Mutinda, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu aendelee na kukubariki na aendelee na kukuongezea mengi. Mtazamaji wangu, mahali ambapo upo, mahali ambapo utaweza kuwa, kazi yoyote ile ambayo utakuwa unafanya, Mungu na akutangulie, Mungu akulinde na awe pamoja nawe katika kila jambo. Bye bye.